Kuna baadhi ya watu ningetaka niseme,
There are some few people I want to say.
nikitaka kupanua ili uweze kuelewa.
I want to adjust so you may understand.
Umesikiaga mtu anasema imani yangu inaniambia.
Have you ever heard a person say, my faith is telling me?
Umewahi kukutana na watu wa namna hii?
Have you ever met such person?
Kama umekutana na watu wa namna hii, inua mkono wako.
If you have ever met such person, raise your hand.
Mtu anakuambia imani yangu inanishuhudia.
A person tell you, my faith is testifying in me.
Kama hajaifafanua imani yake ni ya namna gani,
If he have not explained what kind of faith he has,
maana yake anakueleza mtazamo wake, njia yake.
that means he's telling you how he sees things on his way.
Anaongea juu ya njia ya Kristo ama njia ya moyo wake
He's talking about Christ's way or his own way
ama maono ya moyo wake.
or his own dreams or visions.
Usipopambanua watu wa namna hii wamekamatagwa na adui wengi.
If you haven't understand, such people have been captured by devil.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Maana mtu ni roho,
Because a person is a spirit.
anayo nafsi,
He has a soul.
anaishi kwenye mwili.
He lives in the body.
Kwa hiyo mtu kama mtu anaweza kawa na vision ya kwake.
So a person as a person can have his own visions.
Na usipokuwa mwangalifu katika maisha yako,
And if you're not being careful in your life,
unaweza ukawa na njia yako ukifikiri uko pamoja na Mungu, kumbe hiyo njia inakupeleka upotovuni.
you may have your way, you think it's okay, but it's taking you to the hell.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Maana mtu amepewa uhuru wa kuchagua.
Because a person has given a freedom to choose.
Ndio maana mtu anaweza kuambia imani yangu inaniambia.
That's why a person can tell you, my faith is testifying in me.
Sio imani ya Kristo inamshuhudia.
Not the face of Christ that is testifying.
Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 5b,
Jesus says, in the book of John 15, 5b, it says,
inasema maana pasipo mimi, Yesu anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
but the Bible says Jesus was talking, without me you cannot do anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unakuta mtu kama si wa kiroho huwezi kumwelewa. Mtu anasema imani yangu inanishuhudia, imani yangu inaniambia.
So you find a person, if it's not a spiritual person, he's telling you, my face is telling me. You won't understand.
Maana anasema imani yake,
Because he's speaking about himself, his faith.
maana yake cha kwake pasipo kuchanganywa na kitu kingine.
Himself without be mixing with anything else.
Yesu anasema pasipo mimi, anasema mimi ndiye njia.
Jesus says, without me. He said, I'm the way.
Kwa hiyo na wewe una njia yako.
So you may have your own way.
Ndio maana mtu anasema imani yangu.
That's why a person says, my faith.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if anybody is understanding.
Maneno hayo Yesu aliyafunua ama Mungu aliyafunua katika kitabu cha Yeremia.
Are those words, Jesus revealed them in the book of Jeremiah.
Yanaweza kukusaidia kama uliwahi kukutana na vitu hivyo.
It may help you if you have met such things.
Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho kuna njia za aina mbalimbali.
That's why in spiritual there is many ways.
Hata Yesu wakati anafundisha anasema mimi ni njia iliyonyooka, ni nyembamba iendayo uzimani, njia iliyo pana inaenda upotovuni.
That's why Jesus was explaining, I'm the way, but a very thin way, and I'm going to the eternal life. But there is this big way that is going to the hell.
Kwa hiyo kuna njia za ulimwengu wa roho
So there is ways in the spiritual
ambazo kanisa usipoelewa haziji kwa mabaya, zinakuja kwa njia nzuri na zinakamata watu wa Mungu.
If you may not understand churches, they come, they look as is good intention, but they capture people in spirit.
Kitabu cha Yeremia sura 23
Jeremiah 23.
na ule mstari tunaweza tukaanza na mstari wa 23 mpaka 27, alafu tutaeleza.
We're going to read verse 23, and we're going to continue.
Tumefika
Are we there?
Yeremia 23, 23 mpaka 27.
Jeremiah 23, 23 to 27.
Anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
He said,
Mimi ni Mungu, si Mungu aliye mbali.
I'm the Lord that is very near, and I'm not the Lord that is very far.
Anasema je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Is there any person that can hide in a secret place that I won't see him?
Asema Bwana.
Says the Lord.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Is either heaven and earth filled by me?
Asema Bwana.
Says the Lord.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo.
I have heard the prophets that they prophesying lies.
Wanaotabiri uongo kwa jina langu,
They prophesy lies on my name.
wakisema nimeota ndoto,
They say, I dreamed a dream.
nimeota ndoto.
I dreamed a dream.
Kwa hiyo mtu anaposema nimeota ndoto,
Once a person says, I dream a dream,
kibibilia unatabiri kama nabii.
in the Bible, you're prophesying as a prophet.
Unanielewa?
Do you understand?
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Angalia Biblia ilivyosema.
Look what the Bible says.
Anasema hivi,
He says,
wanatabiri uongo kwa jina langu
they prophesy lie on my name.
wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto.
They're saying, I've dreamed a dream, I've dreamed a dream.
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo yenu, mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
For how long these things will be in the hearts of lying prophets?
Manabii hawa wenye udanganyifu
These prophets that carry lies in their heart, in their own hearts.
katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao.
They think they'll make my people forget my name by their dreams.
Wanamhadithia kila mtu na jirani yake,
They tell everyone and their neighbors.
kama vile baba zao walivyolisahaulisha jina langu kwa ajili ya Baali.
Like their fathers, how they try to make people forget my name using Baali.
Mwambie jirani yako kuna ndoto za Baali.
Tell your neighbor, there is Baali's dreams.
Sema tena.
Say again, there is Baali's dreams.
Ndio.
Yes.
Angalia hapa Biblia inavyofunua.
Look, the Bible is putting openly.
Ndio maana ukikuta mtu anakuambia imani yangu inaniambia,
So that means when you meet a person says, my face is telling me, there is two things.
kuna mambo mawili. Huyo mtu anajionyesha kujiamini yeye kama yeye, hategemei Mungu ndani yake.
That person is showing that he believed in himself, he did not depend on God.
Ndio maana anasema imani yangu inaniambia.
That's why he say, my face is telling me.
Sasa zamani
Now, in the old time, there was one time,
ilitokea wakati kila mtu anaota ndoto,
everybody was dreaming.
na zile ndoto wanaambiana majirani zake,
And they were telling each other the dreams.
na zile ndoto zikawaondoa watu kwenye kusudi la Mungu.
And those dreams took people out of purpose of God.
Ndoto ni njia pia ya watu ama kufuata Mungu ama kupotea.
Dream is a way either to follow God or to be disappear.
Ndio maana Mungu alipotokea
That's why when God came,
aliwafundisha ama kuzifunua zile ndoto ambao wanaambiwa na wale watu wanaozisema zile ndoto.
he teach people about the dream that they hear from people.
Wale watu sifa yao ya kwanza,
Those people, the first thing they heard is,
Biblia inawaita kwamba ni wadanganyifu.
Bible called them the liars.
Umeona hapo?
You see there,
Biblia inasema kwenye ule mstari wa ngapi?
as the Bible is saying that
Mstari wa 26 anasema, je, mambo hayo mtakuwa katika mioyo yenu ama mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Wanatabiri uongo.
they prophesy lies. And
Alafu anasema manabii wanafanyaje?
they
Wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe.
say this prophesy, they prophesy lies in their own heart.
Utawatambuaje?
How will you know them?
Kila mtu anaweza kaota ndoto,
Everybody can dream a dream.
lakini elewa ulimwengu wa roho ili ukufikishe kwenye njia fulani ya ulimwengu wa roho,
But understand the spiritual way, if it's taking you to a spiritual way,
ama njia ya Mungu ambayo Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
or the way of God that Jesus is saying, I am the true way.
Na tunajua Yesu kila anayemwamini ndio anapata hiyo njia.
And we know that everybody who believes in Jesus, he gets the way.
Ndio mwanzo wa kutembea na Mungu.
That is the beginning of a person walking with God.
Lakini kuna namna ya kuondolewa kwenye hiyo njia.
But there is a way of being taken out of that way.
Adui aliyetajwa hapa ametajwa Baali.
The enemy that was mentioned here is Baali.
Naye anaweza akaleta ndoto ndani ya watu.
And he can bring dream in the people's hearts.
Lakini zile ndoto, kuota sio shida, kukutabiria sio shida, lakini utawatambuaje kwamba wako kwenye njia ya Mungu au sio ya Mungu?
But those dreams, to dream is not a problem. To be prophesied is not a problem. But how will you know them? If they're in the God's way or not.
Biblia imeweka wazi, inasema ni waongo,
Bible is putting it openly. They say they're liars.
anasema ni wadanganyifu.
They lie.
Maana yake katika maisha ya kibinadamu utaona wale watu ni waongo, mara nyingi si waaminifu.
That means in the physical life, you see those people that are liars.
Mostly they not faithfully.
Hawasimami kwa uaminifu.
They do not stand by faithfully.
Kama mtu awaye yote hasimami kwa uaminifu katika maisha yake,
If any person is not standing faithfully in his life,
mtu huyu akija kukwambia nina ndoto,
that person come and tell you, I have a dream.
hata kama anazisema ni za kweli,
Even if he say it's true,
unatakiwa usiziamini.
You're not supposed to believe them.
Unatakiwa uende kwa Mungu.
You're supposed to go back to God.
Wewe kama unafuata njia ya kweli, lazima ufuate kwa Mungu, kamuulize Mungu,
And if you're following you must go back to God and ask him.
ndipo Mungu atajifunua kwako.
Is then God will reveal himself to you.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Maana watu wengi walidanganywa, naona kitu fulani, naona kitu fulani, na kuoneje. Sikiliza, hata mapepo yanajua historia ya nyumbani kwenu kabla hujazaliwa.
Many people were lied. I have seen this, I've seen that. Let me tell you, even demons, they know your history, that where you come from.
Unataka nikwambie uelewe?
Do you want me to tell you so you may understand?
Shetani anaelewa historia ya maisha yenu kabla wewe hujazaliwa.
Devil, he understands the history of your life before you were born.
Mungu anaelewa kizazi chako kilichotoka tangu mwanzo kabla hujazaliwa.
God understands your generation from the beginning before you were born.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura 22,
The Bible says in the Revelation chapter 22,
anasema siku hiyo ya hukumu, anasema vitabu vitafunguliwa.
it says that day of judgment, books will be opened.
Kitabu cha mauti na kuzimu navyo vitafunguliwa.
The book of death and hell, they'll be also opened.
Kitabu cha mauti na kuzimu kitaletwa kwa Mungu,
The book of death and hell will be brought in the eyes of God.
maana yake kiko kwa shetani.
That means it is with devil.
Shetani ataleta ushahidi kwa Mungu,
Devil bring an testifying to God.
atauleta kwa Mungu kumwambia mtu huyu, kwa nini usimhukumu wakati njia zake zilikuwa ni njia zangu?
He will say, why don't you judge this person once his ways are my way?
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Kama shetani ameshikilia kitabu cha mauti na kuzimu,
If devil is holding the book of death and hell,
na Biblia inapanuka sema naye ikatoa wafu wao.
and as the Bible says, it's going to bring the death.
Shetani ni ufalme,
Devil is a kingdom,
naye ana watu wake.
and he has his own people.
Anasema kuzimu na mauti katoa wafu wao,
It say hell and death bring his own people.
wakasimama kwenye kiti cha enzi.
They stood on the righteous throne.
Biblia inasema wakahukumiwa sawasawa na matendo yao.
The Bible says they were judged according to their actions.
Lakini kiongozi wao ni shetani, naye ana kitabu.
But their leader was devil. And he has a book.
Kitabu kazi yake ni nini?
What is the work of the book?
Kwa sababu ya kuandikwa recorded yako.
Is to put down your record.
Na Mungu naye ana kitabu, naye ameandika majina ya watu wake.
And the God also has a book. And he has write the name of his own people.
Kwa hiyo namna ya kukuondoa kwenye njia, shetani atakuja hapa kwenye Biblia anaitwa Baali, anakuja kwa njia ya njozi.
So the way to take you out of a good way, the devil may come to you like in the Bible, like Baal, he comes through dream.
Watumishi wake watakuja kwako kwa njia ya njozi,
His servant will come to you through dreams.
wataona maono kwa ajili yako.
They will see vision by you.
Na watakapoona maono ambayo wataletewa na Baali, na Baali anajua kizazi chako,
And once they see the visions that Baal will bring to you, and the Baal knows your generation, will tell you your news.
atakwambia habari zako. Atakapokuambia habari zako, utajuaje huu ni ufalme mwingine?
Once he tell you about you, how will you know this is another kingdom?
Utaujua kwa sababu ya sifa walionao hao wenye kubeba ndoto na maono.
You know about them, how they testify lies.
Biblia inasema ni waongo.
Bible says they liars.
Biblia inasema si waaminifu.
Bible says they not faithfully.
Awaye yote ambayo si mwaminifu kwenye maisha yake, kwenye biashara yake, kwa majirani zake, kwenye ndoa yake, hata kama amekuletea ndoto, ujue zinatoka kwa Baali.
Any person that is not faithful in his life, in his business, in the neighbors, in his marriage, even if I've brought you your dream, just know they come from Baal.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haijalishi zimefremiwa kiasi gani.
It doesn't matter how good they look, because the Bible tells me God,
Maana Biblia inaniambia Mungu anawarehemu vizazi kutoka cha kwanza mpaka cha nne wanipendao.
He's a merciful from the first to the fourth generation of those who loves him.
Na Mungu anahukumu Kizazi cha shetani cha kwanza mpaka cha nne wamchukiao,
And the God judged the generation first to first of devil to those that hate him.
na wale wana njia zao, na wana wa Mungu lazima wawe na njia zao.
And they have their own ways. And the children of God must have their own ways.
Sema amina kama unalewa.
Say amen if you understand.
Maana Mungu ameniambia kuna watu wengi wamepotoshwa katika ulimwengu wao wa roho
Because God told me there are many people that have taken out of their ways spiritually because of the dream.
kwa sababu ya kuletewa ndoto. Wanatabiriwa juu ya ndoto.
They were prophesied by dreams.
Mtu anapokuletea ndoto, Biblia inasema anatoa unabii kwako.
Once a person brings a dream, the Bible says is prophesying on you.
Na wengine wamepokea hizo kutoka siku hiyo, ulimwengu wao wa roho ukaharibika.
And some, they have received those. From that day, their spiritual heavens were ruined.
Kwa sababu unapopokea kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, ama kikuweka sawa ama kikuondoa katika njia iliyo sawa.
Once you receive it, there is something will happen spiritually. It either puts you in a good way or take you out of the way of God.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo ukiona mtu anajipiga kifua asema imani yangu inaniambia,
So when you see a person is hitting his chest and say, my face is telling me, please think twice.
lazima ufikiri mara mbili. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Imani tulionayo tunayo kwa sababu ya mwana wa Mungu aliyoletwa kwa ajili ya wanadamu.
The faith that we have, we have because of the Son of God who was brought to humans.
Jina lake anaitwa Yesu Kristo.
And his name is Jesus Christ.
Utawajuaje watumishi wa kweli
How will you know the true servant?
ambao wana unabii wa ndoto za kweli?
That is, they have a prophet of true dream.
Unaweza ukazijua kwenye ule mstari wa 28 mpaka wa 29.
You may know them. Chapter 23, verse 28 to 29.
Yes. Biblia inasema hivi, nabii aliye na ndoto
The Bible says, a prophet that has a dream, let him say the dream.
na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
And who have my words, let him say my words truthful.
Kwa uaminifu.
Truthful.
Biblia inasema makapi ni kitu gani kuliko ngano?
The Bible says, what is ashes than goods?
Asema Bwana.
Says the Lord.
Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana.
Is it my word not like fire, says the Lord?
Na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
And like something that breaks stones in pieces.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Angalia hapa anavyosema.
Look what he says here.
Utajuaje nabii wa kweli anapokuambia ndoto zake?
How will you know the true prophet when he tells you the dreams?
Sifa yake imeandikwa hapa.
His sign is written here.
Yeye aseme ndoto yake, na aliye na neno langu aseme neno lake kwa uaminifu.
Let it say the dream or my word faithfully.
Sio wababaishaji.
Not scammers.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio matapeli.
Not scammers.
Sio waongo.
Not liars.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaziweza kuzijua historia za maisha yao.
You may know the history of their lives.
Akisema mimi ni mtumishi, kuna watu wanamshuhudia.
If he says, I'm a servant of God, there are people can testify about it.
Akisema mimi ni mtakatifu, niko nahudumiwa kanisa fulani, unajua njia zake.
If they say, I am a holy and I go to such church, you may know his way.
Wanajua na mwenendo wao,
You may know his actions.
anapotoka na anapoingia.
Once he go out and once he come in.
Mtu anapokupa ndoto ni mwaminifu,
If a person is giving you a dream, is it faithfully?
mwenendo wake ni uaminifu,
Is it his way are good?
ana kibali kwa watu wengine.
Does it have favor from other people?
Sema amina.
Say amen.
Kama si mwaminifu, ni mbabaishaji.
If he's not faithful, he's a scammer.
Kila wakati anasema sisi ni udongo tu, sisi sio wakamilifu.
As every time he say, we just so will, we are not perfect.
Kama si mkamilifu, basi ndoto zake angeletewa za maonyo, atengeneze mwenendo wake kwanza kabla hajakuletea za kwako.
If you're not perfect, then the dream shall be a warning to him to fix his way before he come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inaniambia watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora,
Because the Bible tells me, the holy that are in the world, those are the better.
ndio ninaopendezwa nao.
Those I'm pleased by them.
Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu.
God is holy. God is faithful.
Anayekuletea ndoto lazima awe mwaminifu.
A person brings a dream to you must be faithful.
Kama si mwaminifu, tupilia mbali na ndoto zake.
If he's not faithfully, just throw it out with his dreams.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Watu wengi wameharibiwa njia zao za kiroho na magonjwa yakapata nafasi, mapigo yakapata nafasi, mikosi ikapata nafasi. Chanzo chake walipokea ndoto.
Many people, their ways of spiritual were ruined because of the dream. They started having suffering and sickness because of dreams.
Mungu atusaidie.
May God help us.